CCM oye! Chama cha Mapinduzi! Mbona sijawasikia? Hebu tumpokee mgombea mwenza ndugu yetu. Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi! Chama kimechachamaa. Ndugu mgombea mwenza wa nafasi ya urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi, viongozi wa kamati kuu, viongozi wa mkoa, ndugu wananchi wenzangu, ndugu mgombea mwenza, nichukue fursa hii kukaribisha sana Rufiji. Karibu sana sana Rufiji. Hapa ni nyumbani kwako. Karibu sana sana Rufiji. Tunakukaribisha kwa mengi, lakini leo tunakukaribisha kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 10 tuna tukio letu kubwa, tukio la kikatiba, tukio ambalo linakwenda kuweka misingi iliyoasisiwa na wazee na waasisi wa taifa letu hili Tanzania. Tunakukaribisha kwa sababu Rais wetu Dr. Samia na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi amefanya mapinduzi makubwa kwa taifa letu Tanzania. Amegusa kila kijiji cha taifa hili, amegusa kila kata, amegusa kila tarafa, amegusa kila wilaya na amegusa kila mkoa kwa kupeleka miradi mbalimbali ya maendeleo. Msingi wa kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia sera ya chama chetu, kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iko wazi. Kila Mtanzania anajua kazi kubwa iliyofanywa miaka 5 iliyopita iliyopelekea leo hii tunakwenda tarehe 29 bila kujiuliza. Na kama kuna wasiwasi, si Rufiji, si Rufiji hata kidogo. Na sisi tunataka tuwatoe hofu viongozi wetu. Sisi huku Rufiji tulimaliza siasa 2015, nyakati ambazo kila Mrufiji ukimsimamisha atakwambia hali zetu zilivyokuwa na kazi kubwa tuliyoifanya 15 20 20 25 kuwaletea maendeleo wananchi wa Rufiji. Rufiji huko nyuma iliitwa Pemba kwa sababu ya siasa za upinzani zilizokuwepo miaka ya nyuma. Lakini wananchi hawa walikuwa na haki ya kukasirika wakati huo kwa sababu hatukuwaletea maendeleo miaka mingi iliyopita nyuma. Lakini Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa. Wawakilishi wetu madiwani wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya wananchi wetu wa Rufiji. Na leo hii chama chetu kipo salama sana hapa Rufiji. Si wana CCM, si wa Tanzania wa kawaida ambao hawana chama, wote tumeungana na wote tunahakikisha tunasimamisha kiongozi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi, rais wetu anayemgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel John Nchimbi. Tumpigie makofi mengi sana mgombea mwenza. Wahenga walisema kijiti cha mwenge hakizimwi bali kinapokezwa. Uongozi ni kijiti, uongozi ni kijiti. Na hapa inatukumbusha rais wetu Dr. Samia miaka 5 iliyopita alipokabidhiwa kijiti na Rais Magufuli, hayati Magufuli, kwa heshima akaendeleza misingi ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati aliyoitanguliza, sera zetu na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Akaendelea.
Kisha ndoto za waasisi wetu akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeamini kwamba ukombozi wa taifa letu ni kuwa na umeme wa uhakika, na bwawa hili, mgombea mwenza wa urais, bwawa hili kubwa kabisa liko hapa Rufiji. Na tunawaambia Watanzania, kikao cha kwanza kujadili ujenzi wa bwawa hili kilifanyika hapa hapa Nyamwage. Nani asiyejua? Tulikutana hapa na waziri aliyekuwa waziri wa nishati. Wakati wa Rufiji tunapata umeme vijiji vitano tu wanapata umeme kati ya vijiji 38 na vitongoji zaidi ya 100 na vijiji vitano. Lakini leo hii ndoto hii ya baba wa taifa aliyoifikiria wakati wa ukombozi wa taifa letu miaka ya 56 imekwenda kutekelezwa vyema na Rais Samia. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tunapongeza jitihada hizi na tunashukuru chama chetu kwa sababu wananchi hawa kutoka vijiji vitano ambavyo vilikuwa na umeme, sasa vijiji vyote 38 hapa Rufiji vina umeme. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Lakini nikuthibitishie, miaka kadhaa iliyopita nilipoingia tulikuwa na shule 19 za msingi, 19 pekee yake. Katika kipindi changu cha miaka 10 na hasa kipindi hiki cha Rais Samia tumejenga shule za msingi 64 kutoka 19 mpaka 64. Tumepeleka shule kule ambako hata Watanzania wa kawaida hawakuamini kama leo Rufiji watapelekewa shule. Na huko mitandaoni walisema mengi kwamba Warufiji hawakusoma. Ni kweli, kwa sababu walikuwa na shule za sekondari 4, wilaya kongwe kuliko wilaya nyingi hapa nchini ilikuwa na shule 4 za sekondari. Lakini nilipoingia madarakani 2015, 2020, 2020, 2025 nimejenga shule 24 za sekondari kutoka shule 4 za sekondari. Shule 24 kutoka shule 4 za sekondari. Tumesogeza huduma karibu kwa wananchi. Naomba nikuthibitishie mgombea mwenza wa urais, zipo kata hapa Rufiji wananchi walisafiri kilomita 70 kufuata shule ya sekondari, kilomita 70. Ni kwa nini walikuwa wasiichukie CCM? Waliichukia CCM kwa sababu hatukupeleka huduma za kijamii, hatukupeleka shule, hatukupeleka vituo vya afya. Na leo hii wana Rufiji hawa wana mapenzi ya dhati ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumefanya kazi kubwa usiku na mchana kwenda kuwakomboa. Walikuwa na shule moja ya sekondari, kidato cha 5 na kidato cha 6 ilikuwa shule moja ya sekondari. Hali hii iliwafanya Warufiji hawa wakose elimu. Lakini miaka 5 ya Rais Samia tumejenga shule 7 za kidato cha 5 na kidato cha 6, shule 7 kutoka shule moja ya sekondari. Rais Samia alipoingia madarakani alikuta vituo vya afya vitatu katika wilaya ambayo ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro. Vituo vya afya vilikuwa vitatu na vilikuwa havina hadhi ya kutoa huduma za afya. Huo ndio ukweli. Miaka 5 ya Rais Samia, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, tumejenga vituo vya afya 9 kutoka vituo vya afya vitatu. Tumejenga vituo 9 vya afya. Tumepeleka vituo vya afya kule ambapo wananchi walilazimika kusafiri kilomita 100 kufuata huduma za afya. Ni kwa nini hawa wananchi wasipende CCM? CCM oye! Naomba nikuthibitishie, kilio cha wananchi hawa kilikuwa ni barabara. Toka wapate uhuru hawakuwa na barabara za lami. Huo ndio ukweli. Hawakuwa na barabara za lami. Au nadanganya? Au niko peke yangu hapa? Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya Chama cha Mapinduzi 25 2020 2025 na rais wetu na mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Kilomita 20. Zaidi ya kilomita 20. Lakini pia rais wetu na mgombea urais amepandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Rufiji kuwa mji. Sasa Rufiji ni mji, tuna mitaa, tumepata nyongeza ya kata kutoka kata 13 mpaka kata 16. Ni kwa nini tusichague Chama cha Mapinduzi? Lakini barabara zetu hizi, iko barabara moja ambayo ilikuwa na changamoto kubwa, barabara ya Nyamwage Utete, barabara iliyosemewa na wabunge, mbunge wa kwanza akiwa ni Bititi Mohamed, mimi nikiwa ni mbunge wa 9 wa jimbo hili la Rufiji, Bititi Mohamed akiwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Rufiji. Wakafuata mzee Mbonde, akina mzee Mkali, Mtauka na wengine, kina Mtambo, Profesa Mtulia, Seif Rashid, mimi ni mbunge wa 9. Kila mmoja alinung'unika kwa wakati wake. Bititi alianza mwaka 64. Wakafuata kina Mtambo na wengine. Lakini hakuwa kiongozi mwingine aliwashika mkono wa Rufiji hawa wanyonge isipokuwa Dr. Samia. Yeye aliridhia ujenzi wa barabara kiwango cha lami kutoka Nyamwage kwenda Utete. Nani kama Dr. Samia? Tukasaini mkataba, mkandarasi kalipwa na kazi inaendelea. Na tuna imani kwa maneno aliyotuambia barabara hii itakamilika kama ambavyo yeye mwenyewe ametuambia juzi pale Kibaha. Sasa Warufiji hawa, sisi imani yetu ni kwamba Rufiji ni moyo wa Tanzania, na Warufiji hawa ni wachapakazi, tunawaamini. Warufiji hawa ni wazalendo, tunawaamini. Maombi yao nitayasema hapa, niseme nisiseme, niseme nisiseme, maombi yao, na tunaomba nikukabidhi kiongozi wetu mgombea mwenza, na sisi hatuna mashaka kwamba wewe ndio umekabidhiwa kijiti cha kuwa makamu wa rais wa nchi hii baada ya tarehe 29, kwa kura nyingi utakazopata Rufiji, kwa kura nyingi utakazopata mkoa wa Pwani, utakaoongoza nchi hii kuwa mkoa wa Pwani. Warufiji hawa wapo wanaolazimika kusafiri kilomita 400 kwenda kufuata huduma mkoani pale Kibaha, kilomita 400. Kilomita 400. Wanaotoka Ngarambe, wanaotoka Mloka, jiografia yetu haijakaa vizuri, na wanalazimika kupita mkoa wa Dar es Salaam ili kwenda kupata huduma mkoa wa Pwani. Haunadanganya? Wanalazimika wengine kupita Morogoro, ni karibu zaidi kuliko kupita hapa kwenda mkoa wa Pwani. Tulikwisha toa maelekezo nilipopata ridhaa kuwa ndani ya serikali kama waziri wa TAMISEMI, nilikwisha toa maelekezo ambayo tutaomba na tutakuomba mgombea mwenza utakaposhika kijiti sasa cha kuwa makamu wa rais wa nchi hii ututulie uzito. Tulikwisha toa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa wakati huo, katibu tawala wa mkoa wa Pwani na katibu tawala wa mkoa wa Lindi, ili kusudi Rufiji, halmashauri za wilaya, madiwani watakapokwenda kuanza kazi, halmashauri za wilaya ya Rufiji, Kibiti, Mkuranga, Mafia pamoja na Kilwa Kaskazini, kuweza kuona namna ya kukaa, na baadaye tutawaletea ninyi viongozi wetu wa taifa hili kwa Mheshimiwa Rais kumuomba aridhie. Wananchi hawa wanateseka sana, na tuna imani kwamba wakati umefika kwa wao sasa kupata mkoa, pengine mkoa huu ukiitwa mkoa wa Rufiji. CCM oyee! Au mnasemaje? Au niko peke yangu hapa? Hivi tunaelewana au naongea peke yangu? CCM oyee! Tutakuletea maombi haya. Na hata mwenyekiti wa mkoa ananinongoneza, anasema ni kweli sahihi. CCM oyee! Kwa tutakuomba maombi haya kiongozi wetu wa kitaifa, baada ya tarehe 29 utakapokuwa makamu wa rais, Tuhurumie Warufiji, wanasafiri umbali mrefu sana. Lakini jambo kubwa la mwisho, mawili ya mwisho, barabara yetu ya Nyamwage Utete ujenzi unaendelea na hatuna shaka. Lakini tunayo barabara moja ambayo Mheshimiwa Rais alikwisha toa maelekezo barabara hiyo ijengwe mara moja. Na tunashukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuingiza kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi barabara ya kutoka Mloka kuja mpaka Utete, Mloka kwenda Mkongo ipo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kutoka Mkongo kujenga daraja la kisasa linalounganisha wananchi wa Mkongo na wananchi wa Utete. Hiki ndicho tulichobakiza. Tupige kura. Tunapomchagua Dr. Samia, tunamchagua Dr. Nchimbi. Kama mnavyomuona anapita nchi nzima kuomba kura, kwa sababu yeye ni sehemu ya wapigiwa kura. Ukimchagua Dr. Samia, umemchagua Dr. Nchimbi, na hakuna asiyemjua uwezo wake katika utendaji wa kazi ndani ya serikali, ndani ya chama. Dr. Nchimbi ni mtu sahihi kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nafasi hii ya mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. Sisi ndoto yetu na imani yetu ni kwenu viongozi wetu, kwa kazi kubwa iliyofanyika hasa kwa kata hii ya Mbwara. Rais wetu anajenga vituo viwili vya afya kata hii ya Mbwara na ujenzi unaendelea. Tunawashukuru sana. Imani yetu ni kwenu, na sisi tunawaambia vijana hawa tarehe 29 watajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Vijana hawa, wazee hawa na mama zangu, kila mmoja yuko tayari kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, kwenda kuchagua rais kupitia Chama cha Mapinduzi, wabunge kupitia Chama cha Mapinduzi na madiwani